Amina, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Unaendeleaje kwanza?
Kwa sasa namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Sawa, changamoto kubwa ilikuwa ni nini na nini ambacho kimetokea?
Changamoto kubwa ilikuwa mkono kati ya mechi na Yanga ngao ya jamii. So nilidondoka vibaya, nikadondokea mkono, ikapelekea nikavunjika.
Okay, pole sana.
Asante sana.
Turudi kwenye eneo la maandalizi. Mchezo unaofuata ni mchezo wa kwanza dhidi ya Yanga. Maandalizi kiujumla kwenu wachezaji yote yapoje?
Maandalizi kiujumla yanaendelea vizuri. Wachezaji wote wana morali na kwa imani yangu kila mchezaji anafahamu kwamba tunaelekea katika mchezo mgumu na uhakika wanafuata maelekezo ya makocha. Makocha wanajitahidi kwa upande wao kuhakikisha kwamba wanafanya yale ambayo wachezaji wataenda kufanya vizuri uwanjani. Makocha wanafanya maandalizi, wanasahisha yale makosa yaliyotokea katika mechi zilizopita na wanafahamu kwamba tunaenda katika mechi ngumu. Kwa hiyo kila mchezaji ana morali na maandalizi yanaendelea vizuri.
Changamoto ilitokea katika mechi ya Ngao ya Jamii ikapelekea paka kupoteza. Inawapa hasira kiasi gani wachezaji kuhakikisha mchezo huu tunafanya vizuri?
Kwa wachezaji nadhani hakuna mchezaji ambaye asiyependa kupata pointi 3 katika mechi ya dabi. Tunaelekea kwenye dabi, ni mchezo mgumu na wachezaji wote wana uhakika kwamba tunaenda kwenye mechi ngumu. Wanajua kwamba Yanga ni timu ngumu, timu yenye wachezaji wazuri. Kwa hiyo nina imani kila mchezaji anajiandaa kupambana kuhakikisha tunapata pointi 3 katika mchezo huo.
Sawa, mimi na wewe ni mzoefu wa michezo hii mikubwa. Misimu minne, mechi 8 zote umecheza. Tuambie ni mechi ya namna gani hiyo mechi ya dabi kwa upande huu wa wanawake? Ni mechi ambayo inakuwaje, inazungumzwaje, ina pressure kiasi gani, nini ambacho kinatokea uwanjani pengine ni tofauti na haswa kuelekea mchezo ambao umebakia kama siku moja au mbili?
Ni mechi kubwa. Nikizungumzia mechi, ni mechi kubwa kwa upande wa ligi ya soka la wanawake Tanzania. Ni mechi ya dabi, ni mechi ambayo ina pressure. Hii pressure ni nadhani ni kwa timu zote mbili. Kipindi niko Yanga na nikisikia kwamba naenda kucheza na Simba, yani ni mechi ambayo ina pressure kubwa. Na nadhani kila mchezaji ambaye amepitia hizi timu mbili anafahamu. Kwa hiyo ili kupambana na hii mechi lazima kila mchezaji, kila timu ijiandae vizuri ipasavyo.
Kwa namna maandalizi yalivyo, nafikiri tuna nafasi ya kupata pointi 3.
Kwa maandalizi yanavyoendelea na kila mchezaji alivyokuwa na morali, na imani tutaenda kupata hizo pointi 3.
Tuzungumze na mashabiki wa Simba Queens sasa kuelekea katika huo mchezo.
Kwa mashabiki tunaomba muendelee kuja kutusapoti. Hiyo ni mechi kubwa kwetu, ni mechi ambayo ina upinzani mkubwa. Uwepo wenu kwetu sisi ni kama chachu ya kuchochea, ya kutusapoti kuhakikisha tunafanya vizuri. Kwa hiyo tunaomba support yenu, tunaomba mjitokeze kwa wingi. Tunaenda kucheza mchezo huu na kuwini hii mechi.
Asante sana.
Asante.